Mpenzi mtazamaji wa PMTV, huyu ambaye amefika pia hapa ni dada yake na Dulla Makabila. Nadhani wengi mnamfahamu, si mwingine ni Amina Vikoba. Amefika hapa nadhani na ndugu zake hawa, tayari kabisa kutii wito wa taarifa ambayo pia sisi tuliona jana kupitia mitandao ya kijamii kuita kwa mdogo wake Dulla Makabila, na wengi wakasema kuwa ni issue ya Manara. Obviously Manara ndo atakuwa ndo mtu ambaye amemripoti msanii huyu wa muziki wa Singeli Dulla Makabila. So dada yake huyu hapa Amina Vikoba ameshawasili na natamani tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, taarifa alizipata wapi au ni nani ambaye wanadhani alitoa taarifa za kuitwa kwa mdogo wake hapa kituo cha polisi Oyster Bay. Nadhani kwa mbilinge mbilinge zilizopo hapa sidhani kama tutaruhusiwa hata kufanya interview, so nadhani tutawaacha kwanza wakati wakasikilize wito, kile ambacho wao wameitiwa, nini ambacho kimewafanya waje hapa kituo cha polisi, alafu baadaye kama watatoka basi tutapata nafasi ya kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kimewaita. Lakini habari kubwa ni kuhusiana na Dulla Makabila kuitwa leo kituo cha polisi, na wengi wanasema kuwa Haji Manara ndiye ambaye ametoa taarifa hizi au ndiye ambaye ametoa mashtaka, naweza nikasema, kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baina yake na Dulla Makabila, lakini pia na mke wake mtarajiwa Zailisa. Dulla Makabila tunaona utani umekuwa mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii, anamtania sana Haji Manara, lakini pia tunaona Manara naye anajibu mashambulizi kwa kunyutinyuti, hajibu ile haraka haraka, anakaa baadaye anakuja anajibu. Lakini pia tuliona kwenye press alikataa kumzungumzia, japo alizungumzia kwa hakutaja jina, alikuwa anazungumzia msanii wa Chakacha na vitu kama hivyo na mambo kama hayo. Sasa tupo hapa kituo cha polisi, acha tusubiri kile ambacho kitatokea, lakini pia kuona nini ambacho Dulla Makabila atakizungumza. Je, atatoka au ndio atakaa ndani? Hii ni PMTV, kitu ambacho tunataka kufanya ni kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu.